Tuna maadui, wasije hawa jamaa wakaongezeka, na wakiongezeka watapatana na adui zetu, watapatana na adui zetu, na wakipatana na adui zetu watatushambulia. Ina maana wameona mbali, wameona mbali kwamba huyu jamaa baada ya muda atakuja kuwa mtu fulani. Nikwambie, kila mtu unayemuona ana mzigo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Hebu sema amen. Nilikufundisha kuna mtu mmoja anaitwa Isaka. Isaka mke wake alikuwa hana, hawezi, alikuwa ni tasa. Biblia inapozungumza neno tasa, haizungumzi mtu anayebahatisha bahatisha, ila inazungumza kwa kusema neno tasa. Tasa ni kitu ambacho hakizai. Amen. Tasa ni kitu ambacho hakifanyi nini? Hakizai. Yaani utasa unaweza kuwa kwenye biashara, utasa unaweza kuwa kwenye mikono, utasa unaweza ukawa hata kwenye ndoa. Kila ndoa ukiolewa unavunja mji. Kila ndoa ukiolewa unavunja mji. Jamaa akasema huu utasa huu unaotokea inabidi nimshirikishe nani? Nimshirikishe Bwana. Jamaa akaomba mbele za Bwana. Alipoomba mbele za Bwana, mke wake akashika mimba, na alipopata mimba, angalia, alikuwa ile mimba inampeleka vibaya mpaka alifikia stage akasema hivi, kuishi kwa nifaa nini? Ina maana kuishi kwa nifaa nini? Akaenda akamuuliza tena Bwana. Bwana akamwambia, Bwana, hii mimba ulionayo wewe sio mimba tu peke yake, bali ni mataifa mawili yapo ndani mwako. Ina maana hata wachawi wanaweza kuona. Nikwambie, chochote unachokiona kina vita, ujue ndani yake kina matokeo. Hebu sema amen. Wanangu, nataka nikwambie, vita yoyote unayoiona usiikimbie, ila vita ikabili kwa jina la Yesu. Vita yoyote ikabili, usiache, usikimbie. Hebu sema sitakimbia. Hebu sema sitakimbia. Eti nahama mtaa kwa sababu wamenisema, nahama kanisa kwa sababu wamenisema, nahama nyumbani kwa sababu wamenisema, nahama mtaa, nasema nahama. Eti kuna mwingine mpaka eti mtaa una wachawi, anasema naamua kwa sababu huu mtaa una wachawi sana wa namba 4, naamua nihamie Mkondogwa. Wachawi huwezi kuwakimbia. Wachawi unaweza ukawa unakaa namba 9 ila wakawa wanakutembelea hapa. Unaweza ukawa unakaa Mkondogwa lakini wakawa wanakutembelea hapa. Unaweza ukasema basi nihamie Dar. Hata kama ukihamia Dar nauli 60,000, kutembelewa kuko pale pale. Ishi tu unayo kinga. Kinga ndio ya muhimu. Mwingine mgeni anauliza, baba kinga ndio nini? Ngoja tukupe kinga. Baada ya muda utaviona, utaziona za kinga ndio nini. Sema kinga ndio nini? Kinga utaziona. Kuna namna sisi tukiwachezea wachawi mpaka wenyewe wanatuita sisi wachawi, lakini lipo jina moja tu ambalo tunalijua, hata waje na nyimbo zao, waje na fisi zao, lipo jina moja tu. Haleluya, haleluya. Hata kama afungashe virago, aje na fisi wake, aje na mbwa wake, aje na kitu, aje amefuga misukule yake, aje amekuja na dawa zake. Sisi tunasema hivi, imeandikwa, imeandikwa, watakusanyana, inabidi waache wakusanyane, ila watatawanyika mbele yako kwa njia saba. Mimi naziona njia saba chini yako kwa jina la Yesu. Na